Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa kamwe hatakubali kuhojiwa na kamati maalum iliyobuniwa kumtafuta mgombea mwenza wa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya. Akizungumza katika msafara wa kampeni za Wiper hii leo, Kalonzo ameunga mkono mfumo wa kutenga baadhi ya maeneo kwa wagombea fulani kuhakikisha ushindi. Seth Olale anaarifu zaidi.
Chama cha Wiper kikiongozwa na kinara wake Kalonzo Musyoka kilianza kampeni ya siku mbili katika maeneo ya Ukambani, Taita Taveta na Mombasa. Kituo cha kwanza kikiwa mtaa wa Mlolongo, eneo bunge la Mavoko, ambapo siasa za kumtafuta mgombea mwenza wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga zilichukua usukani. Kalonzo akitupilia mbali mfumo wa kumchagua naibu wa Odinga kupitia mahojiano na kamati iliyobuniwa kufanya shughuli hiyo kabla ya Jumanne ijayo.
Kalonzo umekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani? Nikafanyiwa interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview. Na sipangwangwi, sipangwingwi. Huwezi kunipanga.
Hao wengine hawana numbers. Siasa ni nini? Si siasa ni numbers. Ni nani ako na namba?
Aidha, kiongozi huyo wa Wiper sasa anataka mtindo wa kumchagua mgombea mwenza kujadiliwa kati yake Rais Uhuru Kenyatta na mgombea rais Raila Odinga, na wala sio kupitia kamati iliyobuniwa.
A political process is a political process. And I say, our panelists wakedili na mambo yao, hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tuketi chini, tuelewane kidogo, ama sivyo? Ama sivyo? Badala ya kumfanyia Kalonzo interview, wacha tufanyiane sisi wenyewe ma interview. Tuulizane, where are we going? Brothers, what is it? We have a nation to save.
Mmesema ni nani?
Wakati huo huo, kinara huyo wa Wiper ameonya wapinzani wa muungano huo dhidi ya kuingilia suala la kumtafuta mgombea mwenza wake.
Sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee. Nataka kuangusha UDA.
Aidha, Kalonzo amesema kwamba anaunga mkono mfumo wa kutenga baadhi ya nyadhifa kwa vyama tofauti, ila unafaa kutumika mwezi wa Juni na Julai ili kubaini wagombea walio na ushawishi mkubwa katika maeneo mbalimbali yanayogombewa na muungano wa Azimio.
We are being careful ndio tupate majority members katika Azimio la Umoja government.
Mbali na Mlolongo, msafara wa Wiper uliendeleza kampeni katika maeneo mengine Ukambani kama vile Machakos, Emali, Kibwezi na Mtito Andei kabla ya kukamilisha ziara hiyo kesho katika kaunti za Taita Taveta na Mombasa. Mbali na kushirikiana na viongozi wengine wa Azimio la Umoja wa Kenya, kiongozi huyo wa Wiper vilevile ameapa kueneza maendeleo kote nchini. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Machakos.